Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Nakuombeni, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza nijalie wepesi wa ulimi na kifua, nanyi akujalieni wepesi wa vifua kufahamu nitakayoyasema. Atupe taufiki insha Allah ya kuweza kuyafahamu na kuyafanyia kazi. Iwe kwetu ni elimu itakayotutoa hapa tulipo na kutupeleka katika hatua nyingine. Kwanza nizungumze lile ambalo tumelizoea, ambalo ni matokeo ya mambo mengine. Tumelizoea kulizungumza suala la udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar. Lakini pia ninapokuwa nalizungumza hili na hususan katika ijtimai, huwa napendelea kusema hili sio janga la Zanzibar tu, ni janga la nchi zote, ni la dunia. Bahati njema, juzi mwezi wa 10 nilikuweko Marekani kwa mambo haya haya ya kusoma mambo ya kijamii. Wanatuambia Marekani mpaka inafika 96, 1996, kila watu sita Marekani, kila watu sita basi mmoja tayari amepatwa na sexual abuse. Yani tayari ameshadhalilishwa kingono. Kila watu sita mmoja wao ameshadhalilishwa kingono. Kwa hivyo hili sio janga la Zanzibar, ni janga la dunia. Lakini hupenda kusema kwamba kila aliaye hushika kichwache, ndio tunavyosema huku Pemba. Kwa hivyo tuko hapa wa Mombasa, wa Dar es Salaam, wa Malawi, wa Uganda, wa kila mahala, nanyi kila mmoja atachukua mazungumzo mnayoyazungumza atalinganisha na kwao yakoje. Tunarudi kwetu. Mpaka tunafikia mwaka jana tulizungumza hali halisi ilivyo, tukaweza kuleta vijana kwa sauti wakaieleza hali yao iliyokuwa nayo kule Kidoti. Wanaharakati, serikali na wanajamii kwa jumla wote wamo kwenye kilio cha kulilia hali ya udhalilishaji Zanzibar. Nafikiri wenyewe mnashuhudia kwamba kuna hatua zinazochukuliwa baada ya makelele. Papo kwa papo kamba hukatajiwe. Mapapa nayo sasa hivi yameingia kwenye jarife angalau. Nafikiri Wazanzibari hilo mnalijua. Lakini kilichopo katika mapambano haya ambayo mpaka sasa hivi matunda sawa yanaonekana tunaendea kwenye matunda, lakini mambo bado ni mazito. Hali ya udhalilishaji bado ni nzito Zanzibar. Mpaka unafikia mwezi huu wa Machi, kule Unguja zimesharipotiwa karibuni kesi 38 za ubakaji ndani ya kelele kama hizi zinazopigwa. Hii ni hatari. Nini kinaendelea katika hili? Nini hali tulionayo katika hili? La kwanza, tuna ubakaji na wabakaji wapo wanaendelea. La pili, tuna udhaifu katika kupambana na mambo haya. Udhaifu kwetu raia, udhaifu katika jeshi la polisi, udhaifu mahakamani, udhaifu kwa watunga sheria, udhaifu kwa wasimamizi wa sheria. Yote haya yametufikisha kwamba udhalilishaji bado unaimarika. Na unaimarika kwa sababu unaimarishwa, haukuja kwa bahati mbaya.
Haukuja huu kwa bahati mbaya. Mdhalilishaji awe hohe hahe, lakini hatokosa mtetezi wa gharama. Kwa hivyo hili neno halina bahati mbaya, linasimamiwa. Tukitaka tujue kwamba neno hili ni zito na limo katika mazingira mazito, tuangalie mwezi nafikiri wa 11, wanawake wa Zanzibar walipanga kufanya maandamano. Maandamano yale yalipata baraka kwa kila yalipohitajika. Yalipata baraka kwa kila yalipohitajika. Asubuhi tunafanya maandamano ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia, wanawake wamechoka. Na ikumbuka kauli ya mkuu wa polisi mkoa wa Mjini na Magharibi alivyounga mkono, anasema mnaandamana wanawake, jinsi linavyoniuma hili suala, basi mimi nitavaa dira la mke wangu na mimi niingie kwenye maandamano. Haya, kwenda na kurudi. Asubuhi napigiwa simu na mtu namsikia analia saa 10 ya usiku. Haya, vipi, kulikoni bibi weye? Anaambia haya mambo sijui yanakwendaje, maandamano yameahirishwa. Kwa nini? Kauli ya hapo tukaambiwa ni amri kutoka juu. Basi Mungu tena. Maana kauli hizi mpaka Ikulu tuliitwa sisi kwenda kupewa baraka ya maandamano haya. Na wakaletwa watu wa kila aina kuja kuangalia maslogan, kuja kuangalia nini kitazungumzwa, mfumo utakaofanywa. Mtihani ukawa ni mkubwa sana kwetu. Kulipokucha tukaambiwa ni sababu za kiusalama. Jibu tutalijaza wenyewe, tuna akili. Lakini ni kusema nini? Tulikuwa tunakwenda kupinga interest za watu. Ndio maana yake. Kwa hiyo neno la udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar lina watu wa kila aina. Jamani, tuna kesi ya baba anaishi na mtoto wake wa kiume kama mke wake. Tuna kesi kuna baba anaishi na mtoto wake wa kike kama mke wake. Tuna kesi baba kambaka mtoto wa miezi 2 mpaka kamuua mwanawe. Kwa hiyo huwezi kuzungumza mwingine ukasema watu wa juu wanatudhalilisha, huyu baba yeye. Kwa hivyo ni sote tunashiriki. Kaja siku napigiwa simu, njoo ofisini, kuna mtu kaja kukuona. Nilipofika ni mwari, akanambia waondoe watu. Nikawatoa watu nikajifungia ndani. Anambia nimekuja, akaanza kulia, nimebakwa na baba yangu, naiona kovu hii, hiki ni kisu shingoni. Tena basi ikikaribia ule mwezi wa Ramadhani, baba ndio anamtimua mke wake. Yule ndiye dada mtu anabakia mule ndani, anambaka mwanawe ndani ya Ramadhani. Kambaka mara ya kwanza, ukisema na kuua, akasubiri mara nyingine kaja kumbaka tena kinyume na maumbile, ndipo alimchomeka kisu cha shingo kwamba nakuua.
Mtoto kupata nafasi ndio kaja kutushtakia hali ilivyo. Hii ndio jamii yetu. Tumlaumu nani sasa? Yaani hatuna pa kukimbilia. Anakamatwa mhalifu, wenye nguvu ndio wanavaa jezi kwenda kupambana na sheria. Wale waliotunga sheria ndio wenyewe wamekwenda kupambana na sheria hizo walizozitunga wao. Tunakwenda wapi? Kwa hivyo kusema hali gani halisi iliko, hali ni hiyo hiyo. Watoto wetu wanaendelea kubakwa, elimu ya kubakwa inaendelea, vifaa vya kubakwa vinaendelea. Pamepigwa marufuku hapa kuingia dawa ya KY, na ukionekana nayo mkebe mmoja utapigwa faini ya 500,000. Naletewa taarifa, shekhe, kesho kuna kikao. Naisema hadharani haya, kesho kuna kikao cha kupanga kununua KY, dawa ambayo wanaita ni lubricant ya kulainisha, ni kilainishi. Dawa ikipakwa hapa kwenye pua, basi una uwezo wa kuingiza vidole vinne vyote kwenye tundu la pua, wala husikii maumivu. Kwa hivyo ni dawa inayotumika kubakia watoto. Dawa hii imepigwa marufuku Tanzania bara. Tukaambiwa jamani, mafurushi yameletwa Zanzibar, tukapiga kelele. Alhamdulillah, serikali ikapiga marufuku na ikaekewa sheria na kanuni kwamba ikiingia ukionekana nayo 500,000 mkebe mmoja. Juzi tunapata taarifa kwamba jamani, kuna kikao cha kutaka kuingiza KY, nasi tukatoa taarifa kwa wanaohusika, watu wakafanya utaratibu kuingia kwenye kikao. Kikao kile kikashindikana kuingia, lakini ikapatikana taarifa nyingine ya kushtua kwamba mashehe, hicho kikao hakikuacha kupanga KY. Ilikuwa ni jinsi gani kupigana KY isiingie, lakini huu mchana wa leo wa jana, mchana wa jana unapata taarifa hiyo, agent amekataa kutoa hilo kontena la KY lishafika bandarini. Lakini usiku wa kuamkia hii leo tunaozungumza, kontena limekwenda kutolewa asubuhi ya leo, liko tupu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huuliza mimi, nani anathubutu kutoa kontena nzima ya KY usiku bandarini? Watuambie, nani anathubutu kufanya kule? Ukusahau kalamu yako kwa nsia husika, mimi ikishafungwa milango sithubutu kuingia. Leo nakwenda kutoa kontena nzima ya KY usiku. Mimi nina uwezo wa kufanya hilo? Wewe una uwezo wa kufanya hilo? Mnatuumiza raia wenu. Tukitetea haki yetu, kuna watu wasiojulikana. Ufumbwe mdomo. Haya, tufumbeni, tutapata sababu ya kujitetea akhera mtakakotupeleka. Lakini wallahi hatuwezi kunyamaza uovu kama huu. Nani? Mbona halijibiwi hili? Nani kaondosha maandamano ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar? Nani katoa kontena ya KY usiku bandarini? Halafu tupige harakati gani sisi? Tufanye harakati gani zitakazokuwa za maana hapa nchini? Huu ni mtihani tulionao.
Kwa hiyo kilio hichi sijui tumwangushie nani. Baba aliye na mamlaka kwa mwanawe anambaka, na wale walio na mamlaka kwa wenzao wanayatumia mamlaka yao kama hayo, kusimamishwa tukijitetea, kunyamazishwa tukisema, kutewa vifaa ambavyo vishazuiwa huku ndio vinaingizwa. KY kwa taarifa yenu inauzwa mitaani, boksi la KY 75,000 inauzwa. Kwa hivyo sasa watoto wetu sio watabakwa, wanabakwa bila ya kuwajua. Anakuja ndani unamwona mtoto mzima, maana kafanyiwa bila kuhisi maumivu, lakini anaendelea kufanyiwa, mwisho mtoto wako anapotea. Jamani, hichi kilio ni kikubwa,